Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Alafu pia nataka niwaambie kitu kimoja. Katika sheria ya Kiislamu, mtu yoyote anayefanya uchochezi dhidi ya mamlaka, anayefanya uchochezi dhidi ya mamlaka au wenye mamlaka, mwajua malipo yake na adhabu yake? Ha? Mwajua mtu azungumza maneno ambayo sasa haya yanapelekea kuchochea raia ili waivuruge amani au wavunje heshima kwenye mamlaka. Emfuatilieni, hii nitawaachia kama homework. Emfuatilieni, kwani Kiislamu mtu wa namna hii atakiwa afanywe nini? Kama demokrasi ya ruhusu, je, Uislamu waruhusu? Sasa mambo mawili chagua, wataka Uislamu, wataka demokrasi. Uislamu una misingi imara kabisa katika mambo haya. Sasa usije ukaona kwamba wakaa wafanya uchochezi, wazungumza maneno, ukija ukinyakwa, ukifinywa, waanza kulia haki, wataka watu wakutetee. Kwani alikwambia nani utukane? Wala tukhasim man idha qala fa'al.